Wanafunzi, mko fresh? Ah, muona hii? Hii. Muona? Hii ni pesa. Sasa hii pesa yule ambaye amesikiza vizuri akiulizwa swali akijibu nampatia. Ah. Mwe makini, sawa?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, naanza na swali la kwanza. Tuwe tutampa moyo huyu ambaye amejitolea, ajue kama kumbe katika klasi kulikuwa kuna watu wanamsikiza vizuri kabisa. Swali la kwanza yasema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, wewe umeumbwa katika umbo bora kabisa. Halafu tukasema allama al-insana ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu akufundisha mambo ambayo ulikuwa huyajui. Sasa wewe ni kizuizi gani wewe unacho ikiwa umeumbwa sampuli hiyo, wewe ukawa wewe hufahamu? Wewe umeumbwa umbo bora kabisa, kisha wapawa mambo ambayo ulikuwa huyajui. Wewe kizuizi ni nini ukawa wewe huko alivyokuumba Mwenyezi Mungu? Sasa hapa mimi sitaki kuinua pengine. Haya, bismillah. Haya, mpe mic. Leke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ehe.
Chenye kinazuia mpaka wewe
Toa sauti, toa sauti basi, ile bahasha pia itajifunga, hiyo sauti kwa haitoki.
kile kitu kinakuzuia mpaka utake kufahamu kile kitu Mwenyezi Mungu amekwambia ni fear.
Ehe. Haya, takbir. Asema kitu ambacho cha kuzuia wewe mpaka wewe umbile lako wewe unaumbwa uwe wajua, unaumbwa umbo bora, kitu cha kuzuia asema ni fia. Kwa hivyo amepata huyu, astahiki bahasha yake huyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya. Aya ya pili, mtaka unipe dalili mbili, fia yako ilianza wapi? Haya, Luaidi, kazi yako wewe sasa. Haya, bismillah. Asema jina lako hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ehe, wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Ismail Ali. Fia yangu ni pale nataka kufanya kitu lakini navunjwa moyo, siwezi nikafanya. Sasa
Ya kwanza ndiyo hiyo. Haya, dalili ya pili. Uko na dalili ya pili? Where did your fear started? Ilianza wapi fear hiyo? Hebu turudie tena, swali hapa ni moja tu. Haya, ilianza wapi fear yako?
ilianza pahali
Toa sauti, usiogope. Unaona hii fear sasa hivi sauti haitoki kwa sababu ya hofu. Aweza bahasha ikarudi huyu kwa sababu ya fear. Sema kwa nguvu tusikie, ondoke na bahasha hapa. Usema nini mwanzo?
nataka kufanya kitu sasa siwezi hapo, kwa maana navunjwa moyo.
Haya, takbir. Asema yeye fear yake imeanza kwa sababu kuna mtu amvunda moyo. Kwa hivyo chanzo cha kuwekwa na hofu ni kuwa kuna mtu amvunda moyo. Kwa hivyo ana bahasha tayari huyu. Haya, nipa mimi. Mtihani gani Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani? Nani atanieleza? Kuna mtihani wa kwanza Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani. Ni mtihani gani?
Haya, nyuma naona mmoja peke yake huyu. Ukiujibu swali moja ni moja tu, huwezi kurudia. Haya. Haya. Haya, vile vile utakavyo. Hiyo kuinuka hapa uchakonka iwafia.
Mtihani ambao anakupatia ambayo kwa mgonjwa pia ni mtihani huo, kukujali, kukwambia kwamba yuko na wewe kuwa mgonjwa hiyo.
Nasema ni mtihani gani Mwenyezi Mungu wa kwanza ameuzungumza ndani ya Qur'ani? Nimetaja aya hapa.
Sikuwepo.
Ha? Oh, asema hakuwa kwako.
Nimejaribu.
Okay, kwa hivyo hukupata ile swali wenyewe. Haya, basi asema hakuwako yeye. Kwa hivyo hatuwezi kujibu ile jua sababu. Haya, ngoja pengine upate jingine, ha? Ngoja swali jingine lije basi. Haya, nani atalijibu hili? Haya, mimi sisemi mimi. Ndio hai. Haya. Akiwa ni huyo huyo atakuwa ni huyo huyo tu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mwenyezi Mungu amesema,
Toa sauti.
rudia tena, rudia tena.
Nasema ni mtihani gani Mwenyezi Mungu ameueleza ndani ya Qur'ani wa kwanza ukawa ndio huo mtihani huo?
Ni akili yako, yani mind yako, yani hakuna kifungo ambacho Mwenyezi Mungu amekitoa kuliko akili yako ambayo inayokusaidia.
Hujajibu bado. Ni mtihani gani Mwenyezi Mungu ameuweka ndani ya Qur'ani ikawa ni wa kwanza mtihani huo? Nani atamsaidia? Yarudi bahasha hii. Haya, anjaribu. Unaona, tizama huko kusimama peke yake huo konka juu afia. Haya, mimi sisemi nani atatagua. Haya,
Majina naitwa Martha.
haya,
Mtihani yenye alitoa ni ile ya ku lost job, ile mtu mwenye ame lost job.
ha? Basi pia haya, Mwenyezi Mungu pia amejaribu, lakini itawasaidia sasa. Hiyo swali hiyo nitaleta jawabu, nitaleta swali nyingine, hiyo bahasha ichukuliwe. Mwenyezi Mungu asema walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui. Mtihani wa kwanza aliotaja Mwenyezi Mungu ni mtihani wa hofu. Fear ni mtihani wa kwanza huu. Ilikuwa jawabu nyepesi sana hii, lakini tutaleta swali nyingine ibahasha hii ipate kutoka hapa. Haya, ieleze dalili gani wewe ya kukufanya wewe ukaogopa mambo ya uchawi, ukawa waogopa. Kwa nini mambo ya uchawi wewe waogopa? Kwa kitu gani?
Kwa majina naitwa Sara.
Haya,
Mimi wakati mwingine nikilala nasikia watu wanaongea pale mahali hapo tulala, hasa inanifanya niwe na hofu.
ehe, ehe,
Wakati mwingine nasikia yani nanyongwa mpaka nakemea, hasa kile kinanitia hofu. Kila wakati mwingine mimi sitamani usiku ufike.
wataka
Wakati mwingine unanifanya mpaka mimi sitamani usiku ufike kwa sababu naogopa ile.
haya, asema dalili, asema ikifika usiku yeye, ya kwanza ni nini? Unao
Nikilala nasikia watu wanaongea, wakati mwingine nasikia kunyonga na sikioni kile kitu kinyonga.
haya, asikia watu wasema, dalili hiyo, asikia watu wasema usiku, na saa nyingine Hataki usiku ufike yeye, kwa sababu kuna vitu yuwaogopa. Kwa hivyo hino ndio fear ambayo tulikuwa tukizungumza. Ukiweka wewe ndani ya maindi yako, mimi ikifika usiku itakuwa kadhaa, mimi nitasikia sauti kadhaa, hizo sauti utazisikia kweli. Ushafahamu? Kwa hivyo ni wewe, ni hapa peke yake. Ushafahamu? The rough tumesema is only mental, haiko mahali kwengine. Ni wewe, the monster, ni wewe mwenyewe unamleta kwenye akili yako. Kwa hivyo ataondoka na bahasha huyu. Takbir! Haya. Nani ataeleza kuna uoga alitiwa na mzee wake? Aeleze ule uoga aliotiwa na mzee wake. Haya, ehe, ashika hii, aeleza jina lako.
Kwa jina langu naitwa Yusuf Salim.
Aitwa nani jina lako?
Yusuf Salim.
Ha?
Yusuf Salim.
Yusuf Salim. Toa sauti, usiogope. Leo tupulia mbali fia kabisa eh. Ile usimama wewe tayari simba wewe. Haya, eleza.
Kwa sababu baba yangu anafuata usiku, naogopa akinifuata usiku.
Uoga gani wewe wazazi wako walikutia uoga wewe?
Kwa sababu naogopa wazazi wangu ukija wananifuata, naogopa kuna wachawi na wazazi wangu nakufuata, na naogopa kuna wachawi na kufinya, naogopa.
Waogopa wazazi wako?
Ogopa.
Haya, huyo nilivyofahamu mimi asema yuwaogopa. Mimi nataka kujua wazazi wako wewe wamekutia hofu gani wewe, wasiwasi? Wamekutia wasiwasi wazazi? Hawakukutia? Sasa unaona wengi wasiwasi wao wanaogopa haya mambo ambayo mimi nimeyazungumza, ambayo yako akilini peke yake. Fear is nothing but a monster you have created yourself. Kwa hivyo huyu jawabu yake utamweka kando, utampatia mbali huyu, atapata na mwenzake huyu, kama atasimama pale kando eh. Haya, anjaribu huyu na mwenzake yule aliyojaribu. Haya, mwingine mtoe nani? Naona ni wengi, ni wengi hapa. Bismillah. Haya, sema jina lako nisikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kwa majina naitwa Asia Kamali.
Ehe.
Wazazi wangu
Sema kwa nguvu tusikie.
hofu ambao waliweka, alisema mimi nikisoma sana naweza nikarogwa.
Sasa unaona mambo ambayo mimi ninayozungumza ni mambo ambayo yako yatendeka hapa. Mzazi wake asema huyu hofu walomtia wazazi wake, asema akisoma sana huyu atarogwa. Naona sasa, naona si kitu ambacho mimi nazungumza ndio nikaleta hino topic, kwa sababu tuondoshe hiyo kitu. Hakuna atakayekuroga na watu wataona wewe ndio kumbe katika community yenu wewe ndio uliosoma sana, wao ndio watakushukuru sana wewe. Kwa hivyo hiyo fikira ya wazazi lazima sote tuiondoshe. Hakuna hiyo. Kwa nini dunia nzima watu wasoma, arogwe yeye peke yake? Kwa hivyo iondoshe hiyo ndani ya fikira. Kwa hivyo jawabu ameipata. Takbir! Haya, eleza sababu moja ya wewe kubabaika katika exam. Haya, mtoe tumwangalie hapa. Ashika, sema jina lako.
Jina langu naitwa Bin Amin Salim.
Sema, tizama huko eh.
Assalamu alaikum.
Ehe, wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Bin Amin Salim.
Abdul Amin Salim.
Bin Amin Salim.
Haya, Abdul Amin, he. Haya.
Kama ukituma kitu unaambiwa huyu hajui.
Mimi nataka elewa kwenye mtihani kitu gani wewe ukifika kwenye mtihani wewe babaika kwa sababu ya nini?
Kama unajua jibu unamuuliza mwenzako anakuambia si hivyo.
Hebu sema basi kwa nguvu sikie. Sema kwa nguvu.
Kama umepata jibu alafu mwenzako anakuambia jibu lingine.
Okay, haya. Nasema katika mtihani kitu cha mbabaisha, asema jawabu aijua yeye, lakini mwenzake kwenye mtihani sijui mazungumza kwa nini, amwambia hiyo sio, hiyo sio, asema ndio babaiko anatiwa na mtu huyu, kwa hivyo huwa si yeye. Haya, kwa hivyo jawabu yangu umepata, umekosa, najua umepata. Takbiri apate huyu pia. Haya, bismillah, anipane mic yangu. Nasema the rough is only mental. Nani atanifahamisha hapa? The rough is only mental, haiko nje. Anifahamishe iko kivipi? Haya, ngoja niulize kwa Kiswahili eh? Haya, babaiko liko ndani ya fikira yako tu, haliko kwingine. Tumefahamiana? Haya, hebu aje atoe mfano hapa mtu. The rough is only mental. Haya, eleza.
Kwa majina naitwa Nzazi. Kile chenye unafikiria kwenye akili, yani chenye unafikiria ama unaambiwa na wenzio, unaweza ambiwa kitu kibaya alafu oneka kwa akili yako.
Ehe.
Sasa hicho ndo kinaweza kukukosesha vitu vingi.
Hebu rudia tena.
Chenye unafikiria na chenye unaambiwa na marafiki zako ya
Anasema the rough, ile kitu kibaya kiko hapa peke yake. Hebu toa mfano wake.
ni fikra, yani chenye kiko ndani ya akili yako chenye unafikiria peke yake.
Nde kiko hicho kitu kina ukweli nde?
Hakuna.
Takbir. Haya, hakuna ukweli. Kile ufikiriacho hakina ukweli, ni kiko ndani ya maindi yako peke yake. Haya, twasonga eh? Haya, hebu anambie face your fears, aje atoe mfano wake hapa. Haya, si mimi nitasema face your fear. Toa mfano, kabili ambayo wewe yale unayoyaogopa. Hebu tupe mfano wake.
Yani mfano ni yule mtu mwenye alikuwa akitoka kazini, alafu kulikuwa na jibwa.
Ehe.
Kila siku akija hilo jibwa lapiga makelele yani, alafu anajikunyata kama anaenda, yani anaenda kwa nyumba kila siku, yani akishuka kwa gari hilo jibwa laanza kumpigia makelele.
Ehe. Ehe. Ehe.
Siku moja akaja akasema, leo liwalo na liwe, leo lazima nitakabiliana na hilo jibwa. Akachukua jigogo jikubwa, alipokuwa akitoka ile jumba likaja. Alipokuwa hilo jumba linapiga makelele likafungua mdomo, hapo mdomoni hakuna meno. Akasema, sasa mimi kila siku nilikuwa napiga naogopa huyu jumba, kumbe alikuwa na meno. Sasa kutoka siku hiyo
Sasa umefahamu kisa uzuri ya yule jibwa amwogopa, kumbe yule jibwa hana meno. Toa mfano wa kimaisha. Mmeambatanisha nini mimi kutoa mfano huo? Hakutoa mfano wake sasa kimaisha. Ni kitu gani ambacho mimi mmekizungumza kikafanana na yule mtu na jibwa? Hebu toa mfano wake.
Kwa mfano,
Ehe.
yani exam inakuja, alafu unasema yani nitafeli hiyo exam, yani uko na hofu kwamba hiyo exam ikija utafeli, lakini ukitia bidii utaweza kuja, yani utapasi hiyo exam.
Okay, haya, ametoa mfano, pengine nimsaidie kwa sababu ni mfano mzuri. Kwenye mtihani wewe, mfano kama ule wa jibwa, wewe badala ya kukabili mtihani kusema liwalo na liwe mimi, halafu unakuja kuta kumbe ule ugumu hauko, ni ugumu ambao ni wewe unaufikiria tu. Kwa hivyo jawabu yake ni kwa ingawa mimi nimemsaidia, lakini amepata katika ile jawabu. Takbir! Bismillah. Haya. Fear not at my door. Faith answered, and there was nobody there. Haya. Haya, tayari. Nani wenda? Nani waja? Leo sijakusikia leo mimi. Bismillahirrahmanirrahim. Asema jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Toa sauti.
Kwa majina naitwa Ruvuno. Rudia tena.
Haya, fear knocked at my door, faith answered, and finds nobody there.
Uoga ulibisha kwenye mlango wangu. Imani yangu ikatokezea, ikauliza ni nani huyo. Ilivyotoka kwenye mlango kulikuwa hakuna kitu.
Mashallah. Takbir. Haya, amepata. Ina maana gani? Imani yako ilijibu ni kitu gani manake? Ha? Umejibu sawa sawa, lakini hebu tupe maana zaidi. Ina maana wewe ukiwa una hofu, imani yako si mambo ya kuogopa uchawi, si mambo ya kuogopa kufuata hirizi. Wewe ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mungu yuko na mimi kama alivyosema Nabii Musa, hilo uoga utaondoka. Haya, twende swali nyingine sasa. Naam. Mpatie. Mbakia moja eh? Okay. Asija akampa zile nyingine. Haya, nani atanieleza dalili mbili? Hebu tuelezee kwa wewe una imani ya Mwenyezi Mungu. Haya. Haya, chagua. Haya, tupe dalili mbili.
Salamu alaikum.
Sema
Ya kwanza, takuwa na mwabudu yeye, ndiye ambaye ananilinda kila siku. Sitaamini mwingine kama yeye.
Ya pili.
Takuwa naheshimu yeye, takuwa na mwabudu yeye na kumwomba yeye kila siku.
Haya, asema dalili ya kwanza ni kuwa Haamini, haabudu kitu chengine, kwa kuwa imani yake haamini kitu chengine, haabudu kitu chengine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ya pili asema ni kuwa sitaabudu kitu chengine baada ya imani yangu kumwamini Mwenyezi Mungu, sitaabudu kitu chengine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Takbir! Haya, mpatie bahasha yake huyo amepata. Haya, tupe dalili kwa kuwa wewe uko katika present moment. Tupe dalili katika wewe uko katika wakati huno. In the present moment. Tushazungumza siku ya nyuma kirefu sana. Haya, nani atanipa dalili? Haya, bismillahir rahmanir rahim.
Majina naitwa Tabitha.
Haya, sema, toa sauti basi, toa sauti.
Kitu ambacho niko kwenye present moment ni kwamba wakati huu namshukuru Mwenyezi Mungu na najitahidi na nikapata mengi na ninatia bidii nikashinda kwenye mtihani.
Hebu rudia tena sauti kidogo, Rudia tena. Rudia tena. Songea, songea sikie.
Yani kwenye present moment, yani ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu yaweza na nimetia bidii nikapasi mtihani wangu na ninashukuru ninafaidika kati ya yani moyo wangu ninapata mengi ambayo yatanisaidia
Mengi uyapata wapi?
kutokana na vile nani mafundisho unayotufundisha.
Haya, asema kwa kuwa amepata mengi, akawa kule nyuma alipata mengi ya kumfanya yeye akawa katika present moment, akasahau yale yatakayokuja na akasahau yale ambayo yamepita, akaishi katika moment kama hii. Takbir! Haya, mpatie. Who is the monster in your mind? Nani jinamizi katika fikira yako? Haya, mimi sisemi manake tambua, huyu apendelea huyu mimi. Haya, haya, nani? Mashaallah. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tayib. Haya, Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Salim.
Abdurrahman, Salim, semea.
Jinamizi ni mtu ambaye anasumbua kwenye maisha yangu na anasumbua kwenye masomo yangu na kila sehemu ambapo nitaishi.
Asema the monster is in his mind, asema ni yule amsumbua wakati wa masomo yake, mahali anapoishi anakuja anamsumbua. Huyu ndio the monster in his mind. Sasa leo umepata dawa yake? Leo hujapata dawa yake. Kwa hivyo si basi tumezungumza, huyo ni hofu ambayo hayuko hapa, ni wewe tu wafikiria. Si wewe wafikiria peke yake, lakini hayuko ndani ya fikira yako, hayuko ndani yako wewe. Kwa hivyo tumesema ukiwa na imani huyu anapotea hapa. Tumefahamu hivyo? Haya, amemtambua lakini hakumjua dawa yake huyu. Haya, nani atamsaidia? Haya, simama na huyu pamoja, mjaribu, simameni pamoja nyinyi.
Rejelea hilo swali.
Haya, who is the monster in your head?
Fear is caused by whom? Haya, amepata huyo lakini hajaikamilisha swali. Fear is the monster in his head. Sawa. Haya. Takbir. Huyu ndio monster ambaye amsumbua huyu. Haya, mwingine ampe jawabu. Itagawanywa bahasha hii. Pale itagawanywa bahasha na hapa itagawanywa. Haya, mpatie.
Majina itasalala.
Who is the monster in your head?
Fear.
Ha?
Fear.
Fear amesema huyu ndio monster wako huyu, eh? Ndio monster huyu, ndio jinamizi ndani ya fikira, ndani ya akili yako. Haya, fatagawanya. Takbir. Fear, shetani ndio monster ambaye atakusumbua, ambaye ndio ana create all the fears. Kwa hivyo hawatagawanya yao na wale watagawanya yao. Haya, hii mtagawanya wawili nyinyi. Atagawanya pia. Haya. Haya, nitakauliza swali moja. Katika fikra yako wewe, una ndoto gani Mwenyezi Mungu akikujalia ukisoma mpaka ukahitimu, mpaka ukagraduate, una ndoto gani kuifanyia Al Walidain hapa? Unataka kuja kufanya kitu gani hapa Al Walidain? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Abubakar. Nataka nije nitoe sadaka.
Ha?
Nataka nije nitoe sadaka.
Sadaka gani?
Niwanunulie nguo, walete chakula.
Na nini?
Niwanunulie nguo na walete chakula.
Na
Wanunulie nguo na walete chakula.
ya pili sijasikia uzuri.
Nataka walete chakula na nguo.
Aya, asema asanta yake akisoma, akihitimu, akigraduate, asema atakuwa akileta nguo hapa na akileta chakula hapa. Takbir. Haya, na baba utamfanyia nini wewe? Baba utamfanyia hayo ushaletea kwa watoto, baba utamfanyia nini?
Nitamwombea dua.
Takbir. Asema baba atamwombea dua. Utangoja mpaka siku hiyo upate au utamwanza kumwombea dua sasa?
Nitaanza kumwombea dua sasa.
Ataanza sasa hivi. Kwa hivyo majibu yote ameyapata. Takbir. Jina lako sema nani?
Abubakar.
Abubakar, Sheikh Abubakar. Mpe patie bahasha yake. Hebu eleza, lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, wewe umeumba umbo bora kabisa. Hebu litaje ni umbo lipi bora Mungu aliokuumba nalo? Haya, bismillah. Sasa haya, tuelezee Mwenyezi Mungu umbo bora aliokuumba nalo ni umbo gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umbo bora ambao Mwenyezi Mungu aliniumba nalo, Mwenyezi Mungu aliniumba kama vile ambavyo anataka na kuumba binadamu. Kila kiungo cha mwili alinipatia na akili pia alinipatia.
Alikupa kwanza tena?
Aliniumba na viungo vyote vyenye vinafaa kuwa na mwanadamu, na akili pia akanipatia, na nashukuru pia ananipatia pumzi na uhai.
Haya, amesema mwanzo umbo bora Mwenyezi Mungu amempa akili ya yeye kutambua zuri, kutambua baya. Halafu la pili,
Mwenyezi Mungu yeye ndio anipatia pumzi, na kila nikiamka nashukuru ni mzima, navuta pumzi kama kawaida.
haya, la pili neema kubwa asema ama Mwenyezi Mungu anampa pumzi kila akiamka, yeye amempa maisha. Pumzi ni maisha. Kwa hivyo neema kubwa hizi amezitaja za Mwenyezi Mungu. Takbir! Haya, sasa yule mwanamke aliandika barua, alieleza nini katika ile barua?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yule mwanamke aliandika barua akasema hakuna mtu yoyote aliyemsumbua wala kitu chochote, bali ni fia yake ndo ilimnini.
Takbir! Haya, asema amepata vizuri sana kabisa. Asema hakuna mtu yoyote alimsumbua, fia, hofu iliingia ndani ya moyo wake ndio ilimsumbua mpaka akajikusuru maisha yake kabisa, akayamaliza maisha yake. Haya, sasa zimebakia bahasha ngapi? Zimebakia 4, 5. Haya, hebu nitaka mimi katika tangu hizi class kuna bahasha 5, kila mtu aeleze alinufaika na nini katika hizi klasi zetu. Watu watano wasimame, asimame wa kwanza, wa pili mpaka asiposimama kweli hapa manake. Chagua nani? Wa kwanza nani? Haya, klasi zetu wewe, lakini wewe ndio mwanzo kuja leo wewe. Hebu tueleze umenufaika na nini katika klasi yetu ya leo?
Kwa sababu mmetufundisha vizuri, kwa sababu mmetufundisha vizuri tukaelewa.
Ha? Haya, asema huyu amekuja leo, asema amefahamishwa vizuri leo akaelewa. Kitu kimoja tu, umeelewa nini katika klasi yetu?
Naelewa kuhusu fear,
Ha? Kuhusu fia, fia ni kitu gani?
kitu kibaya.
Haya, amefahamu leo fia tumezungumza ni kitu kibaya, kwa hivyo takbira, tuondoke na bahasha huyu. Haya, mwingine hata ya nyuma pia nataka kujua leo. Bado 4 sasa. Haya, klasi za nyuma mtu amefahamu nini? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Naomi. Fear can lead us to death.
Kitu gani?
Fear can lead us to death.
Asisikii bado.
Fear can lead us to death.
Haya, asema leo mimi nataka leo azungumza. Haya, mimi nataka paka ya nyuma pia. Asema fear can result to death. Takbir. Haya. Haya, mwingine tayari mtangue nani dua. Sitaki ya leo sasa, nataka ya nyuma, wale ambao wako nyuma wale. Ambaye hajasimama hata mara moja hapa. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Klasi za nyuma umefahamu nini tangu uje wewe hapa?
Kama unataka kufanya kitu chako, unafaa usivunjike moyo, unafaa kuendelea hivyo hivyo.
Na kitu gani kinakuvunja moyo?
Kama hivi mamako ankutuma kitu alafu Babako akwambia asiende huyo, hicho kitu atakivunja, alafu utavunjika moyo.
Haya, huyu pia takbir. Asema kitu alichosoma katika klasi zetu ni usivunjike moyo wewe. Akataja sababu pia ya kuvunjwa moyo, asema ni mama ile kumwambia wewe usimpe huyo, atakivunda huyo. Takbir. Haya, zibakia ngapi hizo sasa? Mbili. Haya, asimame wa mwingine sasa. Haya, washapata mmoja huyo. Leo wako na bahasha ngapi leo hawa? Haya, asema macha ya leo, klasi za nyuma umenufaika nini wewe? Leo tushajua ni fia.
Kwa mfano, ukiwa unataka kufanya kitendo, umeenda nacho mpaka mwisho ukashindwa, unaamini kama mimi na Mwenyezi Mungu, mimi na Mungu wangu special ambaye nikimtia ndani ya mind yangu atanisaidia kwenye maisha yangu.
Takbir. Haya, mmemsikia asema nini? Haya, imani yako wewe kwa Mungu, hata ukifika wapi wewe ujue Mungu atakusaidia. Haya, tumaliza hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, salamu.
Ile somo nilisoma ile klasi ya kitambo ni mfano mtu kama amekuudhi kama leo hivi, ukaona maneno usiweke moyoni, uyasahau na ufikirie maneno yanayokuja baadaye.
Toa sauti. Takbir. Huyu ndio ameeleza vizuri sana mambo ambayo umefanywa huko nyuma, wewe usiatie moyoni, hutaendelea kabisa. Usiku mtana, hajamfanya mimi vile yule, hakuona mtu mwingine ila mimi, namfanyaje mimi? Usiku mtana wewe wasononeka, hakuna maendeleo hapo. Kwa hivyo utamfanyaje mtu aliyokufanya jambo?
Msamehe na uendelee maisha yako.
Haya, asema msamehe na uendelee na maisha yako. Haya, chamaliza bahasha huyu. Takbir. Haya, sasa kuna nyingine ni zenu sasa zile. Mtafanya vipi zile?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.